Walisema wahenga ya kwamba ya mgambo ikilia jua kuna jambo. Bila shaka imetimia saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, na kama kawaida kila siku ya Jumapili saa 1 kamili kipindi ni Darubini ya Wiki kwenye runinga ya YOUNIB. Karibu sana, andamana nami leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Septemba mwaka wa 2023. Moja kwa moja mtazamaji, tuingie kwenye taarifa za Darubini ya Wiki. Rais William Ruto wiki hii alizindua rasmi kongamano la Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Kongamano hilo lilileta pamoja mataifa ya Afrika kwenye mazungumzo ya kutafuta mwelekeo mmoja kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi barani. Ruto kwenye ujumbe wake alielezea uwezo wa Afrika kutoa suluhu ya uzalishaji chakula kinachoweza kulisha ulimwengu. Mwanahabari wetu Alfonso Albakwekwe alihudhuria kongamano hilo na hii hapa ni taarifa yake.
Kongamano la kwanza la bara Afrika kuhusu mazingira iling'oa nanga hapa jijini Nairobi siku ya Jumatatu katika ukumbi wa KICC. Maelfu ya wageni kutoka nchi mbalimbali barani Afrika walihudhuria kongamano kuzungumzia suala la athari ya mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika. Katika hotuba ya Rais Ruto alipokuwa akifungua rasmi kongamano hilo, Rais Ruto alizungumzia umuhimu wa bara la Afrika kutochelea katika kuzungumzia changamoto barani Afrika.
This inaugural summit is going to be the stepping stone to the ultimate resolution of this challenge.
Aidha, Ruto alisema bara la Afrika lina ardhi kubwa na uwezo wa kukabiliana na njaa.
Africa has witnessed a one-third reduction in agricultural productivity due to climate change, a stark reminder of the urgent need for adaptation. Restorative agriculture, a practice that already resonates with African farming practices. By building on the wealth of indigenous knowledge, we can scale, enhance, and even monetize our agricultural system.
Katika siku ya pili ya kongamano la Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, marais mbalimbali kutoka bara la Afrika wakiongozwa na Rais William Ruto waliangazia uwezo wa bara la Afrika kutoa suluhisho kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi kufuatia rasilimali zilizopo na uwezekano wa kunyonya kaboni kutoka angani. Katika usemi wake, Rais Ruto alisifia uwezo mkubwa wa bara la Afrika.
With 60% of the world's renewable energy assets. This is the continent that is the lungs of the world. We have the largest natural carbon sequestration infrastructure.
In South Sudan, we are endowed with the natural resources, and the challenges we face as a country are about finding ways to exploit these resources.
We are also committed in nurturing the ecosystems that hold the promise of creating thousands of new jobs and unlimited national economic and global benefit.
Hata hivyo, Rais wa maendeleo ya Benki ya Afrika alitangaza kuwa benki hiyo itatoa fedha za kufadhili juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
That's why the African Development Bank is implementing the $20 billion Desert to Power program to harness the power of solar and deliver electricity for 250 million people.
Rais William Ruto alitoa mapendekezo kuhusu kaboni barani Afrika. Kadhalika, alisema mabadiliko ya tabia nchi hufanya mataifa ya Afrika kujipata katika madeni.
We need to have a conversation about carbon tax. Yes. We believe it is the only way, it is among the ways that we can raise additional and adequate resources for us To finance our development. Many of our countries are headed into debt distress because of climate change. Let's be honest. We are suffering the most.
Our strategy is to position ourselves as an attractive destination for international climate financing and investment.
African leaders from government and the private sector, as well as academic, scientific, technological, philanthropic, and civil society sectors converged in Nairobi to confer, consult, deliberate, and formulate consensus on a clear, new, bold, innovative, transformational, and distinct African position on how the international community must engage with the undeniable climate emergency that is threatening human well-being and life on our planet. It is clear that we are aware of the unjust configuration of multilateral institutional frameworks that perpetually place African nations on the back foot through costly financing, which plunge our economies into debt trap.
Katika kongamano la mabadiliko ya tabia nchi, Rais William Ruto alitangaza kuondolewa kwa sharti la kuwa na visa ili kuzuru nchi ya Kenya. Aidha, rais alidokeza kuwa hatua hiyo itatekelezwa hivi karibuni. Rais pia alitoa wito kwa juhudi za kukabiliana na mabadiliko la tabia nchi.
Mkutano wa hali ya hewa umekamilika katika ukumbi wa KICC. Ni mkutano ambao ulianza tarehe 4 Septemba na ukakamilika tarehe 6 Septemba. Nikiripotia Darubini ya Wiki kwenye runinga ya YOUNIB, jina langu ni Alfonso Albakwekwe.
Kwingineko, mpenzi mtazamaji, ni kwamba bunge la kaunti ya Kiambu wiki hii ilifeli kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023/24, hatua ambayo inahofiwa itaathiri pakubwa ukusanyaji wa kodi kote Kiambu. Wawakilishi wadi katika bunge hilo wamedai uamuzi huo umetokana na kuwa kodi na fedha zote zilizotolewa na serikali kuu mwaka jana hazikutumika vyema kufanikisha miradi ya maendeleo kwa ajili ya wakazi wa kaunti ya Kiambu.
Every coin that is being collected by the Kiambu County government is illegal.
There is no need of you continuing taking money from people whereas you're not giving the services. That is the main reason as to why members have declined to pass the finance bill.
Huwezi fanya kwa mayai ambayo imeenda kwa boma ya mtu ama kuku, but tunataka kuona barabara inaundwa. Mimi kazi yangu ni kuangalia vile pesa ya Kiambu inafanya kazi.
Uwepo wa kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga katika kongamano la tabia nchi wiki hii ulizua gumzo mtandaoni, hasa baada ya katibu wa usalama wa ndani Raymond Omolo kutoa taarifa ya kubadili taratibu za kuingia katika ukumbi wa jumba la kimataifa KICC. Duru hata hivyo zinaarifu kwamba licha ya Odinga kutafuta kibali cha kuhudhuria na kuzungumza katika hafla hiyo, Wizara ya Mazingira haikumpa kibali hicho. Tazama.
Asubuhi mwendo wa saa 3 katika siku ya pili ya kongamano la mabadiliko ya tabia nchi, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga aliwasili katika ukumbi wa KICC kupitia barabara iliyotengewa marais mbalimbali na viongozi mashuhuri. Alipowasili, Bwana Odinga alilakiwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua, jambo ambalo lilitamausha watu. Baada ya kulakiwa, aliingia ukumbini ambapo alionekana akizungumza na baadhi ya wageni kwa uchangamfu. Hata hivyo, Odinga hakupata fursa ya kutoa hotuba kwa kukosekana kwake kwenye ratiba. Inasemekana kuwa Odinga alifika katika kongamano hilo bila kutarajiwa na inasemekana alipata mwaliko kutoka Muungano wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Nikiripotia Darubini ya Wiki kwenye runinga ya YOUNIB, mimi ni Brenda Muhanji.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo, Darubini ya Wiki inachukua pumziko fupi. Naomba usiondoke, kaa papo hapo.
The best. Hallelujah. Ever the best. Hallelujah. Ever the best. Hallelujah. Ever the best. Hallelujah.
Kwingineko mtazamaji, ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki mapema wiki hii alitangaza kwamba mrundiko wa maombi 40,000 hati za kusafiri katika idara ya uhamiaji utashughulikiwa kati ya siku 10 zijazo. Waziri huyo pia ameelezea kwamba wizara yake inanuia kukabili tatizo la kucheleweshwa kwa vyeti vya nidhamu vinavyotolewa na idara ya upelelezi wa jinai kwa Wakenya. Kindiki amesema hayo wakati alipofanya ziara nyingine katika idara ya uhamiaji katika jumba la Nyayo hapa jijini Nairobi. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kwa mara nyingine tena wiki hii alifanya ziara ya ghafla katika makao makuu ya idara ya uhamiaji katika jumba la Nyayo.
Watu wanachukua pasipoti wanataka kwenda zao kutafuta kazi huko nje. Watu wanatafuta pasipoti wanaenda hospitali, watu wanatafuta pasipoti wanaenda kufanya biashara, kila kitu. Sasa ukiwa utakuja umeapply, at least unataka for a month ama 2 months umepata pasipoti yako, unakalishwa for a whole year.
Kindiki alizuru idara hiyo kwa lengo la kutathmini hali katika idara hiyo. Katika kikao na wanahabari, Kindiki alisema ubora wa huduma umeongezwa ila bado changamoto zipo.
Tumeongeza ubora wa huduma hapa kwa njia kiasi, lakini bado tuko na changamoto kwa sababu tuko na zaidi ya Wakenya karibu 40,000 ambao bado wako na matatizo, hawajapata vyeti vyao vya kusafiri kwa muda mrefu.
Aidha, alidokeza kuwa kuna uhakika kuwa vyeti vya usafiri ambazo zimekawia kutolewa vitakuwa tayari iwapo mashine haitakumbwa na dosari yoyote.
Tuko na hakika katika siku zijazo kama siku 10 ama 11, pasipokuwa na mabadiliko ama uharibifu wa kuharibika kwa mashini zile tunatumia, tutakuwa tumemaliza idadi hiyo ya vyeti vya kusafiria ambavyo vimekawia kwa muda.
Hata hivyo, alionyesha kufurahishwa na hatua zilizopigwa na mabadiliko yaliyofanywa tangu alipozuru jumba hilo wiki iliyopita. Aidha, alisema Wakenya watapokea pasipoti zao kwa muda wa siku chache mno.
Nimepata habari wananchi hapa wanasema maofisa wetu wanawaongelesha vizuri. Idadi tu ya wale maofisa wetu wa customer care front desk hapo Ndio wamesema tuongeze idadi. Haitakuwa tena ya kwamba mwananchi anatafuta cheti cha kusafiria na hakipatikani kwa zaidi ya siku 7. Na wale ambao watakuwa wanatafuta vyeti vya kusafiri kwa dharura watakuwa wanapata kwa siku 3, na kama ni mambo ya matibabu masaa 24.
Idara hiyo sasa itaelekeza nguvu zake katika kituo cha Huduma Center kuhusiana na vyeti vya nidhamu. Waziri huyo kadhalika alifanya kikao siku ya Ijumaa na wakurugenzi katika idara hiyo ya uhamiaji.
The issue of the certificates of good conduct and police clearances, which is also getting catastrophic. In the same manner, once we are aligned here, we have also started engaging the DCI to ensure that also that system is brought back to order.
Chama cha ODM kupitia kamati kuu ya kitaifa iliidhinisha ripoti wiki hii ya kuwatimua wabunge watano waliokaidi chama na kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Wabunge hao ni Elisha Odhiambo, Caroli Omondi, Gideon Ochanda, seneta wa Kisumu Tom Ojienda na Felix Odiwuor almaarufu Jalango. Wawili kati ya saba hao walipewa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja. Chama hicho pia kimefutilia mbali wanachama wa wawakilishi wadi watano. Macho yote sasa yanaelekezwa kwa msajili wa vyama na mahakama.
Baada ya kufika mbele ya kamati ya nidhamu iliyoongozwa na Ben Sihanya, hatimaye ulikuwa wakati wa bunge 7 waasi wa ODM kujua hatima yao katika chama hicho. Kamati iliwasilisha mapendekezo kwenye kamati yenye nguvu zaidi, kamati kuu ya kitaifa. Baada ya mkutano uliongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga, John Mbadi, mwenyekiti wa chama hicho, akidokeza kuwa kamati imeamua kuwatimua chamani wabunge watano.
Members facing allegations of violation of Article 11, Sub-Article 1 E, Roman E, of the Party Constitution and Section 14A of the Political Parties Act 2011 by openly associating with and supporting activities of a rival political party and opposed lawful decisions, resolutions made by the party organs, the National Executive Committee decided that these members be deemed to have resigned from the party, that is ODM.
Wabunge waliotimuliwa ni pamoja na mbunge wa Gem Elisha Odhiambo, Gideon Ochanda wa Bondo, Caroline Omondi wa Suba, Felix Odiwuor almaarufu Jalango wa Lang'ata na seneta wa Kisumu Tom Ojienda. Kadhalika wabunge Mark Ogola wa Uriri na Paul Raburu wa Rongo waliponea, ila watahitajika kulipa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja.
And the party is hereby directed to commence the process of removing them from the register of the party.
Esther Passaris naye kwa kuunga mkono sheria ya fedha ya mwaka 2023 alitozwa faini ya shilingi 250,000.
Esther Passaris, the woman MP for Nairobi County, be reprimanded for her outright defiance of the party position on the punitive Finance Bill 2023, and that she should issue a written apology to the party within 7 days.
Pia wawakilishi wadi 4 walitimliwa chamani.
National Executive Committee recommended the revocation of nomination of 4 members of the County Assembly of Kisumu for gross misconduct.
Huku hayo yakijiri siku ya Alhamisi, wabunge hao walishikilia kuwa hawana hatia yoyote, ingawa kamati ya nidhamu imewapata na hatia.
We can't rule out the option of resigning. I think we can't rule that out. But the main thing is, what is the issue at hand? We've not done any mistake. We've not done any mistake. Since February this year, the party stopped communicating to us. We are no longer whipped as members of the party, even in parliament. So the position sometimes we arrive at them based on individual kind of a position.
Bado tulipigana tu, si ndio? Kwa sababu wengi bado wako wanaamini Jalas atapata si ndio? Na bado nikawavuruta chini kwa vumbi, si ndio? Sasa hii pia muniachie tu. Tuko hapa mpaka miaka 10.
Wale waliopigwa faini na wanasema bado watazidi kuchapa kazi na rais.
We brought them to the public to know exactly what our agenda was. So there was a communication both from the State House official channels, and we also did communicate what we discussed. Waanze merry-go-round huko, waanze kuchanga changa hiyo pesa. Yeah, watu wa huko waanze kuchanga changa kwa sababu ile kazi nafanya ni yao, si yangu.
Nikiripotia Darubini ya Wiki ndani ya runinga ya YOUNIB, jina langu ni Elias Mushina.
Katika spoti, mpenzi mtazamaji, ni kwamba kocha mpya wa timu ya taifa ya Harambee Starlets Beldine Odemba siku ya Jumanne alitaja kikosi cha wachezaji 30 kwa maandalizi ya mechi za mchujo wa kufuzu kwa kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON mwaka ujao. Kenya itamenyana na Indomitable Lioness ya Cameroon mnamo Septemba 22 mwaka huu katika mkondo wa kwanza. Itafuatiwa na mkondo wa pili nyumbani mnamo Septemba 26 mwaka huu. Hii itakuwa mechi ya kwanza ya kimataifa kwa Starlets tangu Kenya kuanza tena soka ya kimataifa baada ya marufuku iliyokuwa imewekwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Marufuku hayo yaliondolewa mnamo Novemba mwaka wa 2022. Kocha huyo Odemba alichukua usukani wiki moja tu iliyopita kutoka kwa kocha Godfrey Oduor ambaye alijiuzulu. Mtazamaji, ni hayo tu kutoka meza ya spoti, lakini je, umewahi kusikia mtu akicheza na mtungi wa gesi ya oksijeni mgongoni? Basi Alex Steele mwenye umri wa miaka 82 kutoka Scotland amegunduliwa kuwa na ugonjwa wa maisha, lakini ameazimia kuendelea kucheza kriketi hata akiwa amefungwa tenki la oksijeni mgongoni. Alec anaugua idiopathic pulmonary fibrosis, ugonjwa ambao huharibu utendaji wa mapafu na mwathiriwa huishi kati ya mwaka mmoja na mitano. Lakini miaka mitatu baada ya kugunduliwa na ugonjwa huo, mchezaji huyo wa zamani wa kimataifa wa Scotland amerejea tena ulingoni. Mtazamaji, walisema wahenga ya kwamba hakuna kirefu kisichokuwa na mwisho. Na hadi hapo mtazamaji, ninafika mwisho wa matangazo ya leo kwenye kipindi cha Darubini ya Wiki hapa kwenye runinga ya YOUNIB. Shukran sana kwa Mercy Waky ambaye leo alikuwa nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sambamba. Jina langu ni Hezron Asewe, ungana nami tena wiki ijayo. Kwa sasa ninasema alamsiki.